Yaani iko hivi, yule dada yako wewe ana matatizo, sawa eh? Na matatizo ambayo aliyokuwa nayo yeye ni matatizo ambayo kwa upande mmoja au upande mwingine lazima apate mtu wa kumshauri kila mara. Anapokosa mtu wa kumshauri, ndio unamkuta kwenye hali ile ya kulewa. Manake analewa kwa sababu anakuwa na mawazo, anakuwa ana maswali kwenye kichwa chake, afu anakosa jibu. Sasa akimpata mtu wa kumshauri, manake inakuwa ni rahisi yeye yule mtu kuweza kuachana na hayo mambo ambayo anayafanya sasa hivi. Kiona anakunywa pombe hivi ni kwa sababu anakosa mshauri, ana maswali mengi anajiuliza, kichwa kinamuuma, anafikiria, unakuta inafika kuna wengine mimi nishai kuwatibia, inafika mpaka anataka kujiua. Sawa, anataka kujiua kabisa. Lakini baadaye wanapopata washauri wanakaa vizuri. Kwa hiyo jitahidi tu huyu dada yako kwamba awe yani apate mshauri.
Unajua mimi inaniumiza sana akili yangu kwa sababu sina ndugu mwingine unaozaliwa naye tofauti na yule, na shida ilo kubwa iliyopatikana ni ili tatizo alilokuwa nalo, na wewe mwenyewe, kwa sababu kwa vipimo vyako ulivyovifanya kwa sasa hivi hawezi kupata dawa hiyo. Mimi yani ingekuwa dawa ingekuwa hata ni gharama ngapi inaweza ikatoka, na maana sisi mimi ningefanya mpango wote hata tuuze nyumba yetu ili dadangu aweze kutibiwa, kwa sababu sasa hivi hatuna baba, hatuna mama, mimi ndo yeye, yeye ndo mimi. Ushaona? Sasa kama hili tatizo halina dawa kwa sasa hivi na hali ile kila siku, sasa hivi ndo vile, sasa hivi akawa mlevi, anavuta sigara, yani sasa hivi popote anaweza kalala, yani kwenye vichaka wapi wapi. Sasa tatizo hilo unaweza kukuta anaweza akabakwa akafanywa vitu vibaya, kwa sababu ina maana,
Yaani kama hivyo unavyosema mwanamke unamkuta amelala sehemu tu, hana nguvu yoyote, hajitambui. Kweli unaweza kumkuta matatizo kama hayo.
kwa sababu ukija kuangalia sio kila binadamu ana roho ya utu.
Sawa sawa.
Nawaza kitu gani naweza nikakifanya,
Sasa labda mimi nilikuwa nataka nikuulize swali.
ama
Labda alishawahi kuwa na mpenzi labda, au alishawahi kuwa na mahusiano, au unaonaje kwamba tukamtafutie mahusiano kidogo yanaweza kumsaidia katika matatizo yake? Unajua kwa umri wa huyu dada yako, kama anapata mwenza wake na imani kabisa anaweza kakaa sawa.
sina uhakika. Sasa kwa sasa hivi pale alipo alishakuwa mlevi, unahisi ni mwanaume gani anaweza akatengeneza malengo na yeye na yeye alivyo tayari ana huo ugonjwa, na ugonjwa haujulikani tiba yake itakuwa wapi na itapatikana wapi na itapatikana lini. Mimi ninachokiwaza kwa akili yangu ya haraka, mimi dokta, nataka unishauri kitu kama kinaweza ikafanikisha. Vipi? Unajua nyinyi madokta kidogo hivi vitu huwa vinakaa mbali na nyinyi, kuhusiana labda kwa waganga au waganga wa kienyeji, kutafuta tiba kwa njia hiyo.
Labda nikwambie kitu kimoja, hili jambo si lishawahi kutukuta hata sisi kwenye hospitali yetu. Kawaida nakuja, anaweza kaja mgonjwa, tunampima, tunamwangalia vipimo vyote, inaonekana hana tatizo lolote. Na mara nyingi huwa tunawashauri kama mfano huyu mgonjwa tunampima na haonekani tatizo lolote, huwa tunamshauri atoke aende upande wa pili. Lakini sasa huko upande wa pili, kumbuka kwamba kuna wale waganga wa Insta, waganga wa Facebook, matapeli, ambao wewe ukikutana nao wale, kitu atakachokuja kukufanyia ni kukulia pesa zako tu. Sasa kama huyu mdogo wako unataka kumpeleka kwa waganga, basi hakikisha umempata mganga ambaye yuko sahihi, yuko vizuri, ana vyeti, anatambulika na serikali. Maanake kuna waganga ambao wako uchochoroni na kuna wale ambao wanatambulika na serikali, wana leseni kabisa. Sasa hakikisha unakuwa na mganga ambaye mwenye leseni na anafanya shughuli zake kihalali. Wale sisi tunakubaliana nao kwa sababu wao wanatumia tiba ya asili na sisi tunatumia tiba ambayo iko updated kidogo. Unaelewa?
Na kwa nini tunakuwa tofauti nao? Tofauti yetu ni kwamba sisi dawa zetu huwa tunazipima katika nguvu. Ushaelewa? Katika nguvu ambayo ilikuwa standard. Wale wao dawa zao hazina standard. Maanake dawa yao ukitumia mfano kama mwarobaini ule unaochemsha unaunywa, maanake ule yani ule sio mchezo. Hauna kipimo, kwanza ni mchungu mchungu kweli. Na mwarobaini mpaka unaitwa mwarobaini maanake unatibu zaidi ya magonjwa 40. Lakini sisi ule mwarobaini sisi tunaweza tukautumia, tukautengeneza kikatoka kidonge kama hivi ambacho kikaa kinatibu magonjwa mawili au matatu. Kwa sababu ya kubalance ili mgonjwa ule asiumie. Kwa hiyo hakikisha kama unapata mganga wa tiba za asili basi awe mganga wa tiba za asili kweli. Sio kaja kutafuta mganga alafu ikawa mitihani mingine. Sisi tumeelewana?
Basi nasema asante kwa ushauri wako, nitafanyia kazi na pia labda nimpigie pia shangazi kijijini huko, kama kuna mtu anamjua ambao anaweza akaangalia akajua hili tatizo, kama anaweza akapata dawa. Mimi niseme asante sana.
Basi haina shida. Haina shida.
Samahani kwa kupotezea muda wako pia.
Ah, wewe kwani ulikuwa unaelekea? Sio hivi. Na mimi nilikuwa naelekea huko huko.
Basi asante. Unajua nimewaita hapa kidogo ni jirani na shida kidogo imenipata.
Ndio.
Sasa nikaona kwa nini niende mbali, nikaona basi nianzie kwa majirani zangu, endapo kama itakuwa sijafanikisha ndo niende kwa watu wengine, lakini siwezi kwenda kwa watu wengine mbali ikiwa majirani wangu wapo na hawajui nini ambacho labda mambo gani ambayo unapitia sasa hivi.
Kweli ndugu yangu.
Mnamfahamu mdogo wangu na mnamfahamu vizuri, ila na sasa hivi ni mgonjwa. Ni mgonjwa, asante.
Pole sana.
Ni mgonjwa, anaumwa sana na ila anaumwa, ila ugonjwa unaomuumiza sio wa kuonekana kwa macho. Sio wa kuonekana kwa macho. Kwa hiyo tumejaribu kwenda hospitali, tumejaribu kwenda hospitali nyingi tu, lakini imeshindikana, dawa hamna.
Imeshindikana.
Sasa mimi hali yangu sasa hivi kidogo kidogo imetetereka. Sasa nikaongea na shangazi kijijini, akanambia kama inawezekana nimpeleke kijijini ili akahangaike na tiba za asili.
Ndio. Sawa sawa. Ya, kweli kweli.
Kwa hiyo ugonjwa ukienda ukimpeleka kijijini ndo anapona.
Yaani sio kwamba akimpeleka kijijini ndo anapona, lakini kwa sababu hospitali nishakosa dawa. Yaani hapa unajua tena unasemaga mpa maji aishi kutapatapa.
Ndio.
Kwa hiyo najaribu kwenda kijijini tukaangalie kwenye upande wa pili, maana hata daktari ananiambia basi kama inawezekana unaweza ukampeleka pia kwenye upande wa pili, huenda anaweza akapatiwa tiba ama la. Kwa hiyo hiyo yote ni kujitafuta tu ili mradi mdogo wangu mimi aweze kuwa salama.
Kweli kweli.
Kwa mimi hapa hayo yote ni maelezo tu nilichowaambia kilichonikuta, lakini mwisho wa siku mimi naombeni msaada wenu. Msaada wenu mimi naombeni kiasi cha pesa muniazime, labda kama naweza nikawekea, kama mnaweza mkaniamini hivi kwa maneno, ama mnaweza mkaniamini kwa kuwekea labda bondi chochote ambacho mtakihitaji, mimi niwawekee bondi.
Kwa bondi hapana.
Ndio.
Kwa jirani yetu tutakuwazima kiasi unachokihitaji. Kikubwa uaminifu tu. Maana hapo umekuja mwenyewe kwa sababu una shida, basi nasi tutakusaidia. Lakini uaminifu tu, urudishe kwa wakati na urudishe, sio kuchukua tena vitu kuwekeana bondi. Sisi ni majirani. Leo wewe, kesho sisi. Kwa vitu kama hivyo hivi hatuwezi kukufanyia hivi.
Asante, nashukuru pia, japokuwa bado hamjanikabidhi, ila nasema asanteni. Kiasi chenyewe nahitaji 500,000.
Okay.
Ah, 500,000. Haya, sawa, hamna shida.
Ila 500,000 naomba mnipe labda angalau mwezi mmoja na nusu hivi, kwamba nihangaike kule nimpeleke, akiwa anaendelea na tiba, mimi nirudi huku nije nijitafute, mradi nilipe iko kiasi cha hela.
Sawa.
Kwa hiyo naomba tuwekeane kama ni mwezi mmoja na nusu, kama mnaweza akavumilia mwezi mmoja na nusu, mimi nitakuwa nishatoa iko kiasi.
Sawa dadangu, mimi nilikuwa naona hili swala msaidie ndugu yetu Katimbo, kwa sababu kulingana mpaka ametuona si majirani, kaonyesha kweli Katimbo na hili swala kubwa.
Haya
Ndugu yangu, wewe mwaminifu, kwa sababu uaminifu ndio chachu ya mafanikio yako. Leo umetukuta mimi na dadangu, kesho sije katokea tena zengwa, itakuwa haipendezi. Kwa dadangu kama kakubesi kukusaidia na wewe uonyeshe nia.
Mimi mnanijua.
Sawa, kukujua sio tatizo, ni kweli tunakujua, lakini nia, yani unaweza ukapata afu kana janja janja. Sasa
Hapana, siwezi kufanya, yani siwezi kufanya kitu cha ujanja kwenye ugonjwa, siwezi kufanya kitu cha ujanja.
kweli dada. Sawa.
basi sawa kaka, basi nitaenda naye dukani, nitaenda kumpa.
Sawa dada.
Basi kama tunaweza kwenda sasa hivi basi twende.
Tunaweza tukaenda dada hapo dukani saizi yetu.
Haya, nendeni.